Kama Christina huyu kafanikiwa kununua vipimo feki vya kuonesha kuwa ana mimba ya Dennis kutoka kwa huyu mwanadada ambaye huenda ni nesi, je, atashindwa kununua sumu ya kuweza kumdhuru baba yake kutokana na hali ya baba ambayo tunaiona? Na jibu la Tina, napata mashaka huenda Christina aliingia na sumu ambayo ilitawanywa kwa njia ya hewa ikamnasa mzee Gamba na hatimaye hali yake kuwa mbaya kama jinsi ambavyo tunaiona. But hiyo inaweza kuwa ni fakti nyepesi sana. Kwa nini Kelvin asiumwe kama kulikuwa na sumu ya hewa mle ndani ya Min na Tina aliingia bila barakoa? Basi tungeonyeshwa Christina akiingia na namna ya kuweza kuziba pumzi mle ndani ili kutokuweza kuivuta sumu ambayo ipo. Lakini huenda jibu la Tina kwa Dennis ni kutokana na hasira ambazo anazo na madai ya moyo kuwa hataki kuwa na Dennis na mpango wa kusimamia kampuni hautaki pia. Muda huo mipango imewekwa sawa, lazima Tina asimamie kampuni kama kivuli cha mke wa Kelvin, na nilikujuza kuwa Kelvin na Tina bado ni mke na mume. Haitoshi, nikakusafisha ubongo kwa kukupatia information kuwa Tina ndiye mwanamke ambaye atakuja kuikomboa kampuni hii. Sasa kibaya zaidi, Tina ameonyesha kanusho la moyo juu ya kutaka kusimamia kampuni ya Mzee Gamba. Anyway, mambo ni mazito, ila unakumbuka kuwa kuna kipindi nilikufahamisha kuwa Tina huenda akawa anatumia dawa za kuzuia ujauzito kwa sababu kipindi analala na Dennis alionyesha kutokufurahishwa na kutokumpenda kabisa, ila kwa mujibu wa plani hakukuwa na namna. And leo tumeshuhudia kuona Tina akifiki kununua vipimo hewa vya kuonesha kuwa ni mjamzito. Maana yake huenda hata kile kipindi anajifanya kutapika pamoja na kumuonesha kipimo Dennis ilikuwa ni game tu. Muda huo Loveness ameonywa na Mama Kendi kuto kufuatilia nyendo za Tina kupitia huyu mwanadada, kwani anaweza kujiingiza kwenye matatizo kadhaa, japo unapaswa kukumbuka kuwa taarifa hizo hazijamfikia Kelvin. Je, unadhani zikimfikia Kelvin itakuwaje? Anyway, nitakupasha akili hapo mbele. Kwanza tuanzie hapa. Nadhani hii scene kati ya Kelvin na Loveness umeitazama kwa umakini mkubwa, inaonyesha kuwa kuna chembechembe hai za kuanza kumea kwa huba kati ya hawa wawili, na muda huo Tina alifeki mimba. Je, unadhani kama Tina akafanikiwa kuihold kampuni na kuirudisha mikononi mwa Kelvin au mzee Kelvin, ndoa kati ya Loveness na Kelvin itakuwepo kweli? Hapa kuna majibu tofauti kulingana na fakti kadhaa, kama sikosei zipo tatu hivi. Moja, kama Tina atasimama upande wa Kelvin na kupambana kisha kuirudisha kampuni mahali salama, maana yake anaweza kubadilika kitabia na hatimaye akawa mzuri wa kila sekta, kisha Kelvin akamrudia kama mke wake tena. Pili, kupitia shinikizo la Mama Kendi juu ya kutamani Kelvin angekuwa na mwanamke kama Loveness, huenda Tina akaja kupigwa tukio zito zaidi baada ya kurudisha kampuni, halafu mama mkwe akasema mpe talaka Tina kisha uoe Loveness. Ni patamu hapo. Kwa namna Kelvin alivyo na moyo wake, sina hakika kama atakuwa tayari juu ya hilo. Atalazimika kuyatazama mapambano ya Tina. Kama atafanikiwa kurudisha kampuni, basi anaweza kuzungumza na wazazi kisha kusema tumsamehe Tina na ndoa ikabaki pale pale. Tatu, kama Tina akapambana kurudisha kampuni na kutaka awe na Kelvin, bado tabia zikawa nzito kama sasa, naamini asibadilike kitabia, basi ndoa inaweza ingiwa na talaka katikati, kisha Loveness akaolewa na Kelvin. Ila nina hakika mpaka series inaisha, Kelvin sina hakika kama atamuoa Loveness, na pia sina hakika kama ataendelea kuishi na Christina. Hapa papo pending sana. Muda huo ni kusafisha ubongo kwenye concept ya Loveness kukatazwa kufuatilia nyendo za Tina kwa huyu mwanadada. Kama akimjuza Kelvin, basi lazima Kelvin atamshawishi Loveness walau ajue ABC kuhusu ambacho kinaendelea. Hivyo ikija kujulikana kuwa Tina hana mimba, maana yake Kelvin atajipa maswali, je, kunani hapa? Na kama Loveness akatumwa kufuatilia nyendo za Tina, maana yake anaweza kumbwa na majanga kadhaa kama hatakuwa makini, but huenda asimjuze Kelvin na asifuatilie nyendo za mdada huyu. Then kuna introduction ya huyu kijana ambaye amenaswa na polisi kuwa ni mwizi. Najua wengi mnawaza sasa inahusiana vipi na mwenendo wa series, wala msijali, hapo mbele mtajua juu ya tukio hili kwa sababu lina muunganiko na series ambavyo inakwenda perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au ubashiri wa matokeo ambayo huenda yanakuja yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo usielewe, lakini usijali. Timothy I'm here, nitakusafisha ubongo na kunoa ipasavyo ili ufurahie. Na sasa twende kazi. Binafsi natamani mzee Gamba augue akufe tu na yeye kimrambe kwa namna yake, but Dennis kinaenda kumtafuna. Tina hana mimba, lazima ndoa isiwepo tu. Ila maneno ya Mama Kendi kwa Loveness yanatamanisha ndoa kati ya Loveness na Kelvin. Tatizo ni Tina, hakuna talaka, na hili nilikunoa ubongo vyema sana kwa kukupatia ufafanuzi mzuri mno. Machozi ya Kelvin kwa ofisi yake ambayo imetawaliwa na shetani mzee Gamba yanaumiza sana na kuhuzunisha, but ipo siku naamini Kelvin atarejea hapo ofisini na kila kitu kitakuwa sawa. And najiuliza mzee Kelvin amejuaje kama Kelvin alienda pale kwa kampuni? Hapa nimepata wasiwasi fulani hivi, huyu mzee ni mnoma sana. But namna mzee Kelvin amekaa na mwanaye na kumuonya awe na utii ni jambo zuri sana. Finally, unadhani mzee Gamba akapewa sumu au ni pressure ya kumwona Kelvin pale ofisini na maneno yake ambayo aliyatamka? Na mwitikio wa Tina kwa Dennis haukupi mshtuko fulani au umewaza nini? Drop comment yako. Wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, haisomeki, haieleweki, basi hata mwanafamilia hawezi kuifurahia wala kujifunza ama kuyasoma maoni yako, kwa sababu yatafutwa mara moja endapo itakuwa imekiuka maadili ambayo Kibox Media inahitaji. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Bye.